Yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, sababu yeye ndio mwenye kujua na kupanga wakati na nyakati, mahala na watu husika kwa jambo husika. Si kama mapenzi, na yasingelikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo tusingeweza kuwepo hapa. Kwa hiyo namshukuru sana yeye aliyetupa nafasi ya kujumuika na kuyafanya ambayo leo tunayafanya. Lakini la pili, namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Namshukuru kwa namna anavyotuongoza, namna anavyotuelekeza sisi wasaidizi wake, na namna anavyotaka kuijenga Tanzania yenye Watanzania wenye umoja na mshikamano, wanaotafuta maendeleo kwa nguvu zao zote na wakiacha chuki, husuda pembeni, wakiamini havina manufaa katika taifa letu. Lakini zaidi ya yote nimshukuru sana Mufti, shehe wetu wa mkoa. Ukitaka kumuona Mufti lazima upite kwa shehe wa mkoa. Ukipitiliza ukaenda kwa Mufti, hata kama una jambo lolote lile, kama wewe uko kwenye mkoa, anayekuongoza ni shehe wako wa mkoa. Kwa mimi namshukuru sana shehe wa mkoa kwa namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa wa kuitimiza ndoto hii ambayo leo tunaanza safari ya kuikamilisha. Ndugu zangu Waislamu na wana Dar es Salaam kwa ujumla, mimi nilipopata wazo hili halikuja kwangu kwa sababu ya Ukristo, halikuja kwangu kwa sababu ya jina Makonda, bali lilikuja kwangu kwa sababu ya Mungu aliandaa nafasi, na ndani ya ile nafasi akaweka lile wazo. Unapompata kiongozi wa ngazi ya mtaa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka ngazi ya mkoa ya taifa, kila nafasi ina neema zake, kila nafasi ina maono yake. Na ndio maana kuna mambo tutayaona sisi katika ngazi ya mkoa, lakini pia rais wetu kuna mambo atayaona katika ngazi ya taifa. Akifika kwa nafasi yake akaona jambo, hakuona kwa sababu tu ni dini fulani au ni kabila fulani, bali ameona kwa sababu Mungu aliandaa ile nafasi na akaweka mambo ya kutekeleza katika ile nafasi. Kwa mimi nililiona hili jambo, na jambo hili lilianza kwa kuona umuhimu wa viongozi wa dini katika taifa letu. Viongozi wa dini ni watu muhimu sana. Ni viongozi ambao hawatushikii mtutu wa bunduki, lakini kwa elimu walionayo na vipaji na vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia, ndio maana wanatufanya Ijumaa tunaenda msikitini, ndio maana wanafanya Jumamosi watu wanaenda kanisani, ndio maana wanafanya Jumapili watu wanaenda kanisani. Na zaidi ya yote, hata wakienda wanaweza kutufanya sisi tukajikuta tumesali tumefumba macho, tukajikuta tumeswali tumepiga magoti, tukajikuta tumeswali tumelala, kwa sababu Mungu amewapa mamlaka ndani ya kazi waliokabidhiwa. Inafika hatua hulazimishi kutoa, lakini wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unasema lazima nifanye kwa sababu ya faida ya kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi nikaona viongozi hawa wanastahili kuheshimiwa, viongozi hawa wanastahili kuenziwa. Na viongozi hawa wengi wao wangeweza kusoma na kuwa mameneja kwenye mabenki, wakasomesha watoto wao, wakaishi kwenye majumba ya kifahari, wakafanya mambo makubwa kwa faida ya familia zao na watoto wao. Lakini viongozi wa dini ambao tunawaona leo, kwa madhehebu yote, waliamua kujinyima, kuchagua kazi ya kutuongoza na kutukutanisha na Mwenyezi Mungu wetu bila kuangalia maslahi ya familia zao. Shehe wa mkoa huyu angeamua kusoma, inawezekana leo angelikuwa ni waziri wa nyumba na makazi. Mufti hapa angeamua kusoma, yawezekana leo angelikuwa hata waziri mkuu, angelikuwa anapita na ving'ola, angelikuwa anatengenezewa mazingira mazuri. Lakini waliamua kuacha mambo haya kwa faida yetu sisi sote waumini tunaoamini katika dini tofauti mbalimbali katika taifa letu. Kwa namna yote ile, Mtu asiyewaheshimu viongozi wa dini si tu kwamba amejipalia laana duniani, hata moto wa mbinguni atauona. Sababu kwa imani zote tunaamini ya kwamba kama Mungu amewashusha mitume wake ili kutuachia aya na vitabu mbalimbali ili tupate kuyafanya matendo yale mema na kubarikiwa katika kazi tunazozifanya, kama waheshimu hao, unataka Mungu ashuke mwenyewe? Akishuka mwenyewe una uwezo wa kumwangalia, wa kumuona, wa kumsikiliza? Ametuchagulia mitume, katupa mashehe, mamufti, maaskofu na viongozi mbalimbali ili watufanye twende katika unyofu mkubwa. Lakini jambo la pili, viongozi hawa wa dini ndio nguzo kubwa sana ya amani katika taifa letu. Bila viongozi wa dini kusimama kwa nafasi zao, hatuwezi kuwa na amani katika taifa hili. Bila viongozi wa dini kutukanya na kutuonya na kutupa mafundisho mazuri kila inapofika wakati wa swala, hatuwezi kuwa na amani katika taifa letu. Hakuna dini inayoshawishi watu wawe wezi. Hakuna dini inayoshawishi watu waue watu wenzao. Hakuna dini inayoshawishi watu wazini. Hakuna dini inayoshawishi watu wawe na chuki na hila. Na hata Mufti kayasema kwa uchungu mkubwa, akitutaka turudi katika darasa, akitutaka turudi katika elimu ya vitabu vya Mungu. Maana yake hawa ndio nguzo kubwa ya amani katika taifa letu. Kwa msingi huo, hauwezi kufanya maendeleo yoyote ile kama nchi yako haina amani. Huwezi kufanya maendeleo yoyote ile kama mkoa wako hauna amani. Huwezi kufanya maendeleo yoyote yale kama familia yako haina amani. Ukitofautiana tu na mkeo, mambo yote yanavurugika, mpaka watoto wanajua. Na tuna watoto wengi wamefeli hata maendeleo yao katika masomo yao kwa sababu ya historia ya ugomvi wa baba na mama na kutoweka kwa amani katika familia. Tuna watoto wengi wameingia mtaani kwa sababu ya familia kutokuwa na amani. Je, si kubwa sana kwa viongozi wetu wa dini wanaotuunganisha? Leo hii tunakutana, tunasalimiana. Mwezi wa Ramadhani tumealikana. Mimi natamani ule mwezi ungekuwa angalau shehe angalau mwaka mzima. Sababu kila nikipita hivi nilikuwa najikuta tu ratiba imejaa. Mama anauliza, mbona siku hizi upendi kula? Anasema wewe mambo haya mwezi bana yaache hivi hivi. Sababu kila mahala kunakuta kuna vionjo vyake. Ukienda hapa leo kitu kingine, ukienda pale kitu kingine, na ule uji ule mufti ukiukuta umepigwa na mtaalamu mwenyewe, utajikuta kama vile kuna kikohozi fulani kataka, lakini unavuta tu ile hali. Kwa namna moja au nyingine, viongozi wa dini ndio nguzo kubwa sana ya amani katika taifa letu. Hii jambo la tatu lililonisukuma, viongozi wa dini ndio wanaosimamia maadili ya nchi yetu, ndio wanaosimamia maadili ya Watanzania. Sisi tumeweka sheria kwa upande wa serikali, lakini sheria haina nguvu kama neno linalotoka kwa mufti, kwa mchungaji, kwa askofu, ambalo limetoka katika vitabu vitakatifu vinavyoaminika katika madhehebu yote mawili, maana ya Uislamu na Wakristo. Maadili haya tunayoyapigania, maadili haya ambayo rais wetu awamu ya 5, awamu ya 4, awamu ya 3 mpaka ya kwanza wameyapigania, yako ndani ya vitabu vitakatifu, na ndio msingi wa kuifanya taifa lote tukaheshimiana. Leo hii tusipowathamini viongozi wetu wa dini, bado ile heshima waliopewa na Mwenyezi Mungu ya kutusaidia sisi tutakuwa hatufanyi haki. Na ndio maana naomba kutumia fursa hii kuwaambia viongozi wote wa serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na bahati nzuri wote tulikubaliana na wote wanaangalia TV. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana Kraus, kuwashukuru sana watu wa ndugu zangu wa Azam, kuwashukuru sana ndugu zangu wa Channel 10 kwa kuamua kuwafikishia ujumbe watu waliokaa majumbani na kuona leo tunafanya tukio gani la kihistoria katika mkoa wetu. Kwa kusema hivyo, ninaomba nitoe wito. Na nimefurahi DC wangu wa Kinondoni yuko hapa. Ma-DC wote wa mkoa huu na watumishi wote wa serikali, ni marufuku kumkuta kiongozi wa dini amepanga foleni anapokuja kwenye ofisi yako. Nikibahatika nikapita kwenye ofisi yako nikamkuta si shehe amekaa yuko kwenye foleni, nikamkuta si askofu yuko kwenye foleni, si mchungaji, wewe ni halali yangu. Lazima viongozi hawa wapate heshima yao. Haiwezekani viongozi wetu hawa ambao hawalali, tukigombana na wake zetu tunaenda kwao, Tukitofautiana hapa, kuna vurugu za hapa na pale, tutamtafuta mwenyekiti wa kamati wa mkoa, kamati ya amani. Sheikh Musa, hali sio nzuri huku. Anaitisha kikao, anahangaika. Lakini kubwa kuliko hawana hata mali zao. Kila mali ni ya kwetu sote. Na ndio maana nafika wakati unaweza ukaenda, shehe, unapata mgeni tu ametoka wapi? Anasema mimi nimetoka msikiti wa Iringa, nimekuja hapa Dar es Salaam na jambo langu, lakini sina pa kulala. Shehe lazima atafute mahala pa kulala. Amekuja mtu, shehe bana, mimi sina chakula, nina njaa, lazima shehe atafute chakula. Iko hivyo hivyo kwa wachungaji, iko hivyo hivyo kwa maskofu. Kwa nini sisi tunajiona tumesoma hii elimu ya dunia hii, tunawadharau viongozi wetu waliosoma elimu kubwa inayotufanya hata tukifa tuna uhakika wa kesho yetu? Kwa hiyo nawataka, na najua ujumbe huu ameupata vizuri, sitaki kuona kiongozi wa dini anasota kwenye ofisi yako. Nataka kuona pamoja na watu wote kuwahudumia kwa haraka iwezekanavyo, lakini kila jambo lina kipaumbele. Hata mimi nimekaa mbele hapa kwa sababu ni mkuu wa mkoa. Siku nikiwa mwananchi wa kawaida niko kule nyuma. Kwa na nyinyi lazima mpate haki, mpate upendeleo wa kuhudumiwa haraka iwezekanavyo mnapokwenda kwenye ofisi za serikali ndani ya mkoa wangu. Ukiona hawakuhudumii, Salumu, DC wa Kinondoni yupo, yuko DC wa Temeke, yuko DC wa Ubungo. We gonga, nimeenda manispaa huu mwaka wa pili, nahangaika kiwanja changu hata sielewi. Watachukua hatua haraka iwezekanavyo kuhakikisha unapata unachostahili kupata. Lakini jambo jingine katika haya mambo yote lazima tufahamu, na mimi Mufti nikwambie tu, rais wetu ndiye anayenipa maelekezo mengi sana, na nikiwa na jambo kubwa kama hili namwambia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ili wazo unalionaje? Na rais wetu anapenda watu wanaojituma, watu wanaobuni vitu vya kutatua kero za watu, watu ambao hawahangaiki kutumia vyeo vyao kwa manufaa yao wenyewe. Leo nimekuja hapa nikiwa tayari nimepata mtu wa kujenga jengo letu.
Takbir!
Lakini huyu aliyepatikana ni kwa sababu mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Nimeenda kugonga kwake nikiwa na jambo la BAKWATA kwamba nataka nitimize ndoto yangu ya kuwa na makao makuu ya kisasa. Mufti juzi wakati na ukabidhi ramani hapa, nilivyorudi nyumbani nikasikia sikia maneno haya. Maneno nafikiri yanachangiwa na vitu viwili. Moja, Waswahili wanasema nyota njema huonekana. Kuna uwezekano wenzetu wameshapiga mambo yao wakaona nyota inakoelekea. Sasa wanahisi labda tunatafuta kuwazibia wanakotaka wewe wao kwenda. Haya mambo anayapanga Mwenyezi Mungu tu. Lakini cha pili nikaja kugundua ni wivu. Ni ule wivu ambao Kiswahili kizuri si ndio unasema husuda. Ni ule wivu ambao hata ukimwambia basi fanya wewe, hafanyi. Sasa shehe ulitaka tufanyeje sasa? Ulitaka BAKWATA akija mufti kutoka Morocco, akija mufti kutoka Misri kumtembelea mufti mwenzake, amkute huko kwenye mazingira mabaya, ndio ulichotaka hicho? Ukutaka BAKWATA iwe na heshima. Wewe ulichokuwa unakitaka ni kipi? Haya basi, hiki kilichopo kiboreshe basi kiwe kizuri zaidi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa baadaye nikaja kufikiria, nikagundua tuna Watanzania wa aina mbili. Tuna Watanzania wa aina mbili. Kuna wale Watanzania maslahi na kuna Watanzania halisi. Watanzania maslahi wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna Watanzania maslahi walioko kwenye upande wa mgongo unaoitwa haki za binadamu, Na kuna Watanzania maslahi walioko kwenye mgongo unaoitwa demokrasia. Alafu ukienda upande wa pili wa Tanzania halisi, utawakuta wao wamejengwa kwenye msingi ulioanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Abeid Amani Karume. Wale ni Watanzania waliojengwa kwenye msingi unaoitwa udugu, wanaothamini mtu kwa utu wake. Tena wakienda kwa waende motoni moja kwa moja. Askari, utaifa wetu uko wapi? Wanatoa maneno ya hovyo. Mtu amepata, amepigwa risasi, unaona raha kuweka picha yake kwenye mitandao na kuanza kuandika maneno mabaya. Chukua mfano, angelikuwa kaka yako, baba yako, ungefanya hivyo? Sasa hawa ndio Watanzania maslahi. Na jana nikatoa wito, na mimi nafikiri Mufti, dua zenu zinaniongezea mimi mbabe.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Na ndio maana walipopiga piga yale maneno nikasema sasa nafikiri ramani iliyompa Mufti imewauma. Nikaamua kutafuta watu wengine, nikasema nataka iwaume zaidi. Ile yote ile ramani Mufti tumeipiga chini.
Oho. Inshallah,
Jiwe la msingi tunaoweka leo, jengo ambalo liko nyuma yetu hapa, na pale litakapopanda juu baada ya ghorofa tatu, ule mwezi unaoona utapanda juu zaidi, na ule mwezi usiku utakuwa unawaka taa kama ambavyo unawaka daraja la Kigamboni.
Allah.
Ili sasa wao wakipita hapa, wapite Magomeni, wapite wapi, wataona pale ndio makao makuu ya BAKWATA.
Tumswalie Bwana Mtume Nabii Muhammad.
Na ndani yake nikagundua hatukuweka eneo la maabara, library. Nikasema lazima tuwe na maktaba ya kisasa ambapo ndani yake Waislamu, ndugu zangu, jamaa zangu, watakuja kuwa wanajinoa vizuri. Dini ni elimu. Nikasema hiyo tunaiweka na tutaweka na kompyuta mle, watakaokuwa wanatafuta masomo mengine kutoka nchi mbalimbali wanayapata mle ndani, ili wao sasa waendelee. Na kadri wanavyoendelea kusema mabaya, mimi ndio wananipa akili ya kufikiria bora zaidi kwa kazi ya viongozi wangu wa dini.
bora wanyamaze.
Kwa hiyo wakitaka hili jambo BAKWATA isinufaike, dawa pekee ni kukaa kimya.
Kimya.
Na shehe wangu wa mkoa, ukisikia sikia tu maneno yale, na wewe kwenye gorofa ya pili pale una ofisi yako. Sababu unajua ukikaa karibu na rais, na mimi nimesikia anasema rais wetu ataenda Dodoma, lakini mimi najua tutaendelea kushirikiana na mufti na maaskofu hapa, atahamia hata 2019 hivi na 20. Taratibu taratibu, kwa sababu amesema miaka hii minne hataenda haraka sana. Na kitendo hicho mimi ndio nitaendelea. Ukikaa karibu na Walidi sinaona nukia bana. Kwa hiyo shehe wangu wa mkoa bana, utakuwepo hapa ofisi yako, lakini baraza letu la kina mama watakuwa na ofisi zao nzuri sana ndani ya ghorofa ya kwanza. Tunafanya haya kwa sababu ya kazi kubwa wanaofanya viongozi wa dini.
Tumewagusa.
Na mimi naomba niwaombe viongozi wote wa dini ndani ya mkoa wetu wasichoke kukemea na kuelekeza. Leo hii ziko kelele mbalimbali katika mkoa wetu. Na ndio maana mambo yanatokea kama haya ya askari wetu wanapigwa. Na leo Mufti nikwambie, usiku kucha tulikuwa kwenye mapambano makali sana. Na mimi niliwaambia askari, sasa tukae mguu sawa. Lazima turudishe upendo, amani na mshikamano, na tuondoe hofu na mashaka ya raia wanaoishi katika mkoa wetu, ambao sasa walikuwa wameshaanza kutulia. Inafika hatua akipita barabarani ana hofu. Lakini pia niliwaambia wenye viti wa mitaa, ndugu zetu Wakristo. Kwa ni vyema pia kwenye misikiti yetu, kwenye maeneo yetu ya makazi, tujipe jukumu la kuwa walinzi sisi wenyewe. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inatutaka kila raia awe mlinzi wa amani. Kwa hiyo naombeni sana hilo msiliache. Lakini kingine, Mufti, nilikuwa najaribu kuwaza. Nimesikia kuna watu wanataka kufanya maandamano. Ndugu zangu, niwaombe tu. Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Msiingie kwenye huo mtego. Na ukimwona mtu anakushawishi sana, naomba nikupe maswali leo. Tunataka kuandamana kumpinga Rais John Pombe Magufuli kwa kuruhusu watoto kusoma bure. Tunataka kuandamana kwa kumpinga Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwataka wakuu wa mikoa wahakikishe watoto hao wanakaa kwenye madawati. Tunataka kuandamana kwa kumpinga rais wetu kwa kuruhusu pesa zijenge barabara kutoka Moroko kwenda Mwenge ili tupite sisi tuwahi bila foleni. Shida yetu ya kuandamana hasa ni kwa ajili ya kupinga ndege zinazokuja mwezi wa 10. Tunataka kumpinga kwa kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ihamie Dodoma. Tunataka kumpinga kwa kuanzisha mahakama ya mafisadi na wezi wanaotunyima haki wa Tanzania wote. Shida yetu hasa ya kumpinga Dr. John Pombe Magufuli ni nini? Kwa nini tunataka badala aendelee kupambana kurejesha heshima ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aanze kuhangaika na wazurulaji? Hii ajabu kweli. Afu utakuta vijana wako kwenye mitandao, tunadai haki yangu. Haki yako ipi? Unakaa nyumbani tangu asubuhi. Mimi nimewambia Mufti, nilienda Mwanza kwenye mkutano mmoja nikamwambia vijana, Dar es Salaam ndio kitovu cha biashara. Ukija Dar es Salaam njoo na mpango kazi wako. Leo hii ukiangalia vijana badala ya kupoteza muda kuangalia fursa zilizoko ndani ya nchi yetu, wao wanapoteza muda kutukana viongozi wetu ndani ya mitandao. Huwezi kufanikiwa. Kama mimi mkuu wa mkoa nibaki kazi yangu ni hiyo tu, hata maono ya kujenga makao makuu ya BAKWATA hayawezi kuja. Kwa mimi ni wito wangu, nisingependa kabisa Mufti, nisingependa kabisa eti ninaenda polisi pale alafu namkuta ambia shehe bana, tulikuwa wote bana shehe, wewe umekujaje hapa? Unajua yale maandamano yale bana. Hilo jamani, mimi silitaki litokee kwenye mkoa wangu. Tutangazeni mkoa huu kuwa ni mkoa wa amani, mkoa wa utulivu, mkoa wa watu wanafanya mambo yao bila bugza, ili tupate yale maendeleo. Hata huyu anayetujengea leo makao makuu yetu ya BAKWATA, maana yake ni mtu ambaye amefanya shughuli zake za kiuchumi ndani ya mkoa wetu. Kama kungelikuwa na vurugu za vurugu zile bana, washangaa watu watavunja magari ya watu wanaopita tu hawana hatia, watavunja majumba ya watu, watafanya vurugu ambazo hazistahili, adha kubwa. Leo hii tusingekuwa nao watu wanaoweza kuchangia maendeleo. Na mimi nikuibie tu siri Mufti, wanaongoza kunisapoti, kuniunga mkono kwenye maono yangu mbalimbali ni Waislamu,
Takbir!
ndio wanaongoza. Yuko mmoja nilimwambia ninataka kujenga wodi ya kina mama. Wakina mama hawa tuna upungufu wa vitanda katika mkoa wetu, tunajikuta tunawapeleka Muhimbili na wengi wao sasa wanalala chini. Akaniambia unataka kufanya nini mkuu wa mkoa? Nikamwambia mimi shauku yangu ni kujenga wodi ya kuhakikisha wakina mama wote wanapokwenda kujifungua hawalali chini. Mufti mtu huyo alikubali na hakukubali kujenga wodi moja. Sasa mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kidogo, nikikaa na wewe kwenye jambo langu utaniunga mkono tu.
Nikampigia mahesabu vizuri, akakubali kunijengea wodi tatu, na kila wodi moja ni ya ghorofa mbili. Na wiki ijayo tunaweka mawe ya msingi ya ujenzi wa hizo wodi. Tunajenga Mwananyamala, tunajenga Temeke, tunajenga na Amana Ilala. Na ile wodi, kila wodi moja, kila inayojengwa moja itabeba wakina mama 150 kwa wakati mmoja. Sasa mimi nilichojua nafasi yangu ya ukuu wa mkoa hii ni kwa ajili ya wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi kazi yangu nikigonga mlango kwa mtu, siendi kuomba changu. Kipindi cha nyuma Mufti, watu walikuwa wakichangia, hela zinaingia mifukoni mwa watu. Kiongozi anakuja, bana, unajua nina jambo langu bana, pale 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 BAKWATA pale, na ndoto ya kujenga makao makuu na nini. Sasa inakuwaje bajeti ni hivi na vile, unajua na nini. Anaanza kupewa pale, anaingiza kwanza hela mfukoni. Kila wakija hapa wanakuta bado msingi upo tu, msingi, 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 msingi. Watu wanaanza kumuuliza shehe mkoa, vipi bana yule mwekezaji wetu vipi bana? Anasema mambo yanakwenda tu. Nafikiri mkuu wa mkoa tutamuuliza vizuri. Msingi, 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 msingi. Mara ghafla bana mkuu wa mkoa ametumbuliwa bana, kumbe ilikuwa ni jipo. BAKWATA yetu jamani. Mimi nikasema hapana, mimi nitatumia cheo changu kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam.